Hii ni dua.
Unansimanga.
Iwe. Bwana kaandika.
Hapa nimeandika Kiswahili, Kiarabu kiko huku.
Anasoma Kiarabu kwa Kiswahili.
Kuandika ni katika vitu ambavyo Qur'an yenyewe inasema.
Naam.
Surat Iqra.
Kwamba andika. Ikra sio kuandika. Ikra soma. Hajui vitu wewe unaona. Sheikh, huko unaponipeleka nitakudhalilisha, acha tu. Huko usiingie Sheikh.
Mkimaliza kubishana mniambie niendelee.
Ikra maana yake soma, sio andika.
Iqra ni kusoma.
Sasa mbona umesema kuandika?
Kwenye sura ya Iqra kuna habari za kuandika,
Endelea Sheikh.
Kashamaliza kukubishia?
Ngoja wewe ruka ruka, ruksa ikitoka hapa tutakutana tarehe 31.
masuala ya kalamu yametajwa kabisa. Sheikh, mimi sio kawaida. Mufti, nitafutie msikiti Tanga.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naanza sasa.
Shamaliza Kiarabu?
Wa qabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu uliza baraza la maulama huko, imo haimo? Baada ya salam
Maneno irudie tena.
Eti irudie tena.
Hebu irudie tena. Hiyo uliyosoma irudie tena.
ipi sasa?
Hiyo uliyosoma irudie.
Hii hapa, afu nitakufasiria.
Sawa sawa.
Maana Kiarabu ni kufasiri, sio kutafsiri.
Sawa.
Nimesema hivi, wa kabla an atakallama shay'an uhayyikum bi azka tahiyat alislamiyya.
Acha naye. Amepania.
Imekuja nyingine huko. Hii ya baba hii.
Achana, amepania.
Kaka salamu tu tatu, nne hiyo. Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tano.
Tano kaka. Bwana umeiona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Sasa nikitoa vya ndani wamekwisha.
Ita watu sasa.
Usinikoromee, nibembeleze. Hapa natajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Atakubembeleza APR.
Niulize kwa Mufti, hizo zimo? Zimo hizo?
Sheikh Apollo kasema michezo inaruhusiwa. APR haruhusiwi.
Haya, nimepata ruksa kutoka kwa Mheshimiwa Mufti ambaye kwenye baraza yetu ya leo yeye ndiye mgeni wetu rasmi, lakini naomba kutambua uwepo pia wa wajumbe wa baraza la ulama ambao tuko nao hapa. Vivyo hivyo kwa katibu mkuu wa BAKWATA Dr. Nuhu Mruma, ni babangu huyo baba.
Ndio maana amekutunza.
Ndio maana nimekuja mapema.
Ehe. Lakini pia tuko na naibu kadhi mkuu ambaye tuko naye hapa, baba yetu kiiman, baba yetu kwenye msikiti ambao mara nyingi tunapata swala yetu ya Ijumaa, Sheikh Walid bado ni kaimu kaka? Eh? Ushakuwa sheikh, ushavuka huko eh? Sio shida zako. Haya. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyeji wetu kwenye mashindano ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 31. Tuko pia na mshauri wa Mufti ambaye tuko naye hapa sambamba na katibu wa Mufti. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Yako mambo machache ambayo tungependa kuzungumza kwa sababu mengi yashazungumzwa. Mimi binafsi na mimi ningependa kuwasilisha ujumbe wangu japo kwa uchache. Mheshimiwa Mufti hapa ambaye ni mgeni rasmi kwetu leo, yeye amezungumza kwa upande wake na nafikiri amemaliza kila kitu. Ni ngumu sana kupanda kwenye maneno ambayo ameshayasema mkubwa wako kiiman, mkubwa wako kiumri, lakini mkubwa kwenye kashatangulia, yuko mbali naye kashavuka huko. Kwa hivyo kama ambavyo ametangulia kusema ndugu yangu Ahmed, hivi ndugu nimeitwa wapi? Kwenye Uislamu hapo. Hapo kwenye Uislamu ndo kuna undugu wetu. Umesalimika kaka?
Ndugu yangu ni huyu hapa. Tuko wote michuano ya kimataifa.
Alimaliza nafasi ya ngapi? Alimaliza nafasi ya ngapi?
Kaka, unajua umetia aibu taifa. Hebu endelea na Qur'an. Wengine tukustiri.
Mufti, zimo hizi jamani kwenye hapa natajwa Mwenyezi Mungu, achani na mambo ya mpira. Ha.
Mmekaa siku 7 kwenye Champions League.
Na wameenda watu 60.
Na nyinyi bado hamjaanza Confederation. Mnacheza la mdogo wetu. Kwenye mpira wa miguu iko slogan ambayo tunaitumia inaitwa play fair be positive.
Sio tunaipata kodi.
Cheza kiungwana, unaharibu mazungumzo.